Naam, mchezo umemalizika. Yanga dhidi ya Coastal Union, ushindi mwembamba zaidi. Tuko na Dosa Mwananchi, tumekuja kutazama dakika 90 za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Ni kipi ambacho kimewakwamisha Yanga kushindwa goli moja, kucheza sana dhidi ya Coast mara nne mfululizo, au ni kipi ambacho kimewafanya Yanga African leo kupata ushindi mwembamba zaidi katika mechi yao hii dhidi ya Coast? Dosa, 1-0 Yanga kashinda dhidi ya Coastal Union.
Yeah. Kwanza nashukuru Mungu. Niko vizuri, niko sawa sawa, afya njema Mungu amenipa.
Naona umepiga shati.
Haya, leo ni shati day.
Umeamua kuungana na wenzako.
Kwani kuna siku ambao siungani nao?
Si mashati day, si muungana na wenzako.
Mashati day. Nimeungana na kauli ya afisa habari.
Si ndio?
Afisa habari amezungumza kwamba leo itakuwa ni siku ya mashati day. Ni jambo ambalo lina impact zaidi kwa sababu mashati ni vazi na vazi sifa yake kubwa ni kumstiri mtu. Kwa hiyo nimeamua kuungana na kwenye jambo hilo, na sio kwenye jambo hilo tu, jambo lolote ambalo afisa habari atalitoa litakuwa na impact kwangu na club, basi mimi nitaungana naye.
Tuungana na.
Kama kuna jambo litokuwa sawa kwangu mimi nitaungana naye. Kama niliweza kuungana naye kwenye msuli, lakini kwenye kipara sikuungana naye. Kwenye msuli nilikuwa naye pamoja, ila kwenye upara sikuungana naye. Lakini yote tu ni katika kuboresha idara ya habari. Kwa nipongeze sana Ally Kamwe, amefanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kufanya hivyo hivyo, palipokunyoka pale amenyosha, na hapaona hapako sawa basi aendelee kupeka sawa kwa nafasi yake zaidi.
Naam.
Tachi vipi kutokea Bipo TV? Kitambo.
Mambo yako vizuri zaidi na watu wana kiu kukusikia dhidi ya mchezo huu. Wengi wanasema mchezo kama umekosa mvuto, hawajaelewa Yanga wamechezaje, sijaelewa Coast wamewakamia. Nataka nijue Dosa, wewe maoni yako kuhusu huu mchezo. Unaungana na wenzako kama ulivyoungana kwenye mashati, mchezo umekosa mvuto au Coast wamekamia mchezo kwa sababu mnautaka ubingwa?
Nikupongeze sana Bipo TV, unafanya kazi kubwa sana. Juzi wakati na pekua pekua nikaona posti comment ya msemaji wa Simba anauliza hii Bipo ni TV mpya? Na mimi pia nikuulize wewe, hii TV ni mpya?
Wewe unaionaje?
Mimi huwa kila chombo kinachokuja mbele yangu nazungumza nacho. Sibagui, sichagui, atakayenizika simjui.
Hii ni mpya jina tu, lakini sio katika matukio.
Lakini Bipo nikupongeze sana. Unafanya kazi kubwa sana. Unachakanua sana watu, watu tena wa aina mbalimbali. Mpaka nimeona sasa baadhi ya watu wakubwa wanakuzungumza kwa upana wako Bipo TV. Lakini niwaombe pia watazamaji wa Bipo TV wasiache kusubscribe channel yako.
Kabisa.
Kwa sababu nimeona watu wengi maarufu waona wao pia wameungana na wewe, basi na mimi pia niwaombe watu wako, watazamaji wako wasiache kufanyaje? Kusubscribe channel ya Bipo TV.
Naam.
Lakini pia wasiache kuacha like na comment.
Ziwe nyingi zaidi.
Ya, ni kweli, kwa sababu unapofanya jambo comment zikiwa nyingi, kwenye comment nyingi panakuwa na maoni tofauti. Kuna wengine watakukosoa, kuna wengine watakusifia, kuna wengine watakupongeza, kuna wengine watakutukana. Yote haya tutayachukua kwa sababu ndiyo majaliwa. Na mambo yakiwa ni majaliwa yapokee. Lakini umeniuliza kuhusu mchezo umekuwaje. Kwanza niwapongeze Yanga, wameshinda. Yanga wameshinda na wameshinda kimkakati. Na pia ushindi wao wamezidi kupanua wigo kuelekea Champions ya 20 24 25 ya NBC, nikiwa na maana yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine napongeza sana technical staff, wachezaji, lakini pia mashabiki wote wa Yanga waliokusanyika katika uwanja wa KMC. Nawapongeza sana. Vile vile niwapongeze tena kwa kuitikia wito wa afisa habari wa klabu ya Yanga Mashati Day. Nimeona rafiki yangu Kizinga leo amekula pandikizi la mshati. Sasa Kizinga, basi shati vaa size. Mbona sisi tumevaa shati? Hii ngoma kutoka Pamba Kali Hoseni.
Naona kabisa mambo mazuri.
Hoseni? Pamba Kali.
Nimeona Itakuwa Marekani ishe.
Kariakoo. USA babu, sio Marekani, USA. Maarufu matatu. Kwa hiyo baada ya kuwapongeza Yanga, lakini pia niwapongeze sana Coastal Union.
Kwa kuwakamia Yanga.
Sio kwa kuwakamia Yanga, kwa kucheza vizuri. Unajua shida yenu nyinyi.
Timu ambayo ikifungwa na Yanga mnaamini kabisa Yanga ikucheza vizuri.
Mimi si nimekuuliza.
Timu ambayo ikifungwa na Simba goli chache mnaamini kwamba Simba ikucheza vizuri. Ndio maana mimi nikasema, mimi kwa mtazamo ninavyoangalia mpira kwa jicho langu, nimewapongeza sana Coast. Moja, kwenye matukio yote ambayo kwenye zile statistiki baada ya mechi hawakupishana na Yanga kwa kiasi kikubwa. Kaangalie faulu. Faulu Coast kamzilie Yanga faulu 2. Ina maana ni 14 kwa 12. Kona ni 5 kwa 3. Kitu pekee ambacho Yanga ameongoza zaidi kwenye huu mchezo basi ni kupiga on target nyingi.
Hivyo eh?
Yanga kapiga zaidi ya on target 8. Coastal Union amepiga on target 1. Lakini ukienda kwenye faulu wamekaribiana, kwenye kona wamekaribiana, kwenye nini clearance wamekaribiana, lakini zaidi Coastal Union wamefanya clearance nyingi kuliko Yanga FC. Lakini pia nimpongeze sana sana goalkeeper Coastal Union. Kwangu mimi alistahili kuwa man of the match. Moja ya mchezaji ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa Coastal kufungwa goli moja ni
Watu wanampeleka peleka kati pale au si?
sio, unaona vizuri? Lakini moja ya mtu ambaye amesababisha Yanga kuondoka na ushindi mchache basi ni goalkeeper. Ndio maana mimi ukiniuliza kuhusu mchezo wa leo, kwanza zaidi nampa pongezi goalkeeper wa Coastal Union. Ni wanangu wa nyumbani wale.
Au sio?
Hey. Lakini pia unatakiwa kuelewa Bipo TV. Coast sio timu ndogo. Coastal Union sio timu ya kinyonge.
Karibia na ukaribia uwezo wa Yanga au sio?
Na Coastal Union na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi hata siku moja.
Kwa sababu uwezo kidogo nani?
Kaangalia mechi zote.
Kwa sababu uwezo kidogo unafuatana huu.
Ushindi mkubwa wa Yanga kwa Coastal miaka 10 iliyopita ni goli 8-0.
Miaka 5 iliyopita goli 5.
Goli 5. Si unaona vizuri? Lakini kaangalia huko nyuma. 1-0, 1-1, Coastal anashinda mbili. Wanafungana.
Uwezo kidogo na kama unakaribia.
Ndio maana nikasema Coastal Union wewe usitizame kwa jicho dogo. Coastal Union ana historia kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Kwa unataka kuniambia kama unataka kukaribia uwezo wa Yanga hivi?
Wewe ndio unasema hivyo.
Mimi si nimekuuliza.
Nimesema hivi mechi ya Coastal na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Mimi si nimekuuliza Dosa.
Mechi ambayo ina ushindani, kukaribiana hawajakaribiana kwa sababu Yanga, ngoja, ni mechi, nazungumzia mechi, sio mafanikio, sio uwezo, mechi.
Kwa ni mechi yenye upinzani. Hivi mechi
Linapo ngoja basi, shida yako Bipo ndio hiyo.
nataka tuweke sawa.
Unajua nitakukataa.
Aya, ongea Dosa, lakini nitakuuliza wanabipu wao wamenituma.
Nitakukataa. Sasa wasikutume ujinga.
Si ndo tunaulizana.
Mechi ya Coast na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi. Ni mechi yenye ushindani wa hali ya juu. Nenda kaangalie. Tena bahati nzuri sasa hivi mechi tumekosa kwenye mkoa wa Tanga. Brother, mtu pekee ambaye amekuja kutoa upinzani zaidi Yanga na Coastal ni kocha Nabi. Yanga alikuwa washindi pale Coast Tanga.
Akiambiwa kivuka leli tu basi.
Unachukulia Coast, Coast sio timu ya kitoto. Coast ni timu kama timu nyingine.
We.
Hey, tena timu nyingine za Dar es Salaam, sio timu nyingine. Timu nyingine za Dar es Salaam. Tajua mwenyewe timu gani sasa za Dar es Salaam.
Kwa hiyo ili timu iitwe na upinzani ni vipi yani, inakuwaje yani mpaka hii timu niseme hii timu ina upinzani sana?
Upinzani unaangalia ni katika dakika 90 zilizochezeka. Na unaangalia walivyokutana wao kwa wao. Inawezekana ikawa Yanga, na sio inawezekana, asilimia kubwa Yanga anaongoza kumfunga Coastal Union. Lakini kwenye mechi yao haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Upinzani ni nini yani bado?
Upinzani ni ushindani.
Ushindani kiwanjani.
Funga ni kufunge, shambulia ni kushambulie.
Inaweza kawa unamfunga sana lakini akakuletea upinzani.
Wewe umekumbuka ile mechi Yanga anashinda baada, nakumbuka alikuwa beki mmoja anapata red card na ile red card ikafutwa. Nakumbuka alikuwa Shomari Lawi last season. Bonge moja la mechi linapigwa. Shambulia ni kushambulie, shambulia ni kushambulie. Dakika 70 na Lawi anapewa red card, watu wanaenda kufungwa, kamati ya 72 wanakwenda kufuta ile kadi. Ikaleta maneno mengi sana. Lakini nenda kaangalia mechi moja imefanyika Tanga msimu uliopita. Mpaka Ibrahim Mwajibu nani? Khalid Aucho anakwenda kumpiga kipepsi nani? Ibrahim Mwajibu. Unakumbuka ile mechi?
Naikumbuka.
Ndio nakwambia mechi ya Yanga na Coastal Union haijawahi kuwa mechi nyepesi, haijawahi kuwa mechi rahisi. Ni mechi ambayo inatoa hadhi ya ligi kuu ya NBC. Ni mechi ambayo ukiangalia unajinasibu kwamba ligi yetu imepanda mpaka nafasi ya 5 ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Kwa hiyo kwangu mimi nitawapongeza sana Coastal Union, kiwango bora. Rafiki yangu, ndugu yangu Maabadi amecheza kiwango kizuri sana leo. Lakini wapo wengine wamecheza vizuri. Yote kwa yote mechi imemalizika kwa ushindi wa goli 1 kwa Yanga. Faida kwao, hongera kwao zaidi.
Pacome Zouzoua anafikisha goli la 8 lakini akiwa amehusika mara 9, nikimaanisha assist. Ina maana jumla yote mara 17. Unamzungumziaje Pacome Zouzoua na kiwango chake baada ya mechi 4 5 akiwa na consistency ile ile?
Yeah, always napenda kusema Pacome ni mchezaji mkubwa. Ni mchezaji ambaye hastahili kucheza ligi kuu ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye hastahili kucheza klabu ya Yanga. Always mimi nasema. Na sifichi ya mapenzi.
Hahitaji kucheza.
Hawezi brother.
Anacheza timu gani sasa?
Anakwenda kucheza timu ya Ivory Coast. National team, anapata bahati ya kuitwa.
Kwa hapa Tanzania anacheza timu gani?
Anapata nafasi ya kuitwa. Sio kucheza Tanzania, elewa neno Tanzania.
Sawa.
Kaangalia kikosi cha nani? Cha Ivory Coast, wachezaji walikuwepo kwenye ile timu. Mmoja kutoka Barcelona, mmoja kutoka Manchester United, mmoja kutoka Madrid, mmoja kutoka PSG, mwingine Bayern Munich. Lakini naye anapata nafasi na kwenda kuingia kwenye kile kikosi. Na haitu kwa bahati mbaya, performance yake, ubora wake ni mkubwa kuliko mchezaji mwingine. Kwa hiyo hiki anachoenda kukifanya kwake ni kawaida. Lakini kuna kipindi alidrop. Lazima ukubali. Kuna kipindi Pacome alidrop na baadhi ya watu walikwenda kumshambulia kwa namna anavyocheza. Lakini kwenye hizi mechi za mwisho mwisho nimeona Pacome anarudi. Inawezekana wachezaji professional wanasoma vipindi vya kucheza vizuri. Sijui unaelewa vizuri. Wakishaona hiki kipindi cha kuhitaji signing, basi na wao wanakwenda kuboresha viwango vyao. Wanaamua kujitoa kwa 100%. Na ndio maana unamuona wachezaji wengi sasa hivi wa Yanga wanacheza kwenye kiwango kikubwa kwa sababu wanaamini dirisha kubwa la msimu linafanyaje? La usajili linakuja. Kuna mawili, unaweza ukabaki kwenye klabu yako kwa mshahara zaidi, lakini pia unaweza ukapata ofa kwenda kucheza timu nyingine. Kwa hiyo hiki anachokifanya Pacome sio kwa bahati mbaya, anachokifanya kwa sababu moja, amezaliwa kucheza mpira, lakini pia ana kipaji cha kuonyesha watu kwamba yeye anajua mpira.
We. Pacome
Zouzoua, fundi wa mpira.
anamkaribia karibia Faisal kule japo ana 12.
Kwenye nini?
Assist.
Assist wengi wanakimbizana, wengi wanakimbizana. Wapo kina Charles Ahoua pia wana assist nyingi. Wapo kina Faisal Salum, kina Pacome, kina Stefano Azizi, wapo wengi wengi. Tukianza kuwataja hapa muda hautotosha, lakini tuamini kwamba wapo wengi na wengi wanafanya vizuri kwenye hilo eneo.
Bwana Kapteni Mwamnyeto leo kapata fulu dakika mwanzo mwisho. Kuna namna alikuwa anajiamini, kuna namna fulani hivi alikuwa anacheza mipira ambayo ilikuwa sio sahihi kubutua mbele. Kapteni Mwamnyeto, benchi ndio limemfanya liwe hivyo au umri unamkimbiza na akili inadumaa dumaa kidogo ya soka?
Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano. Na ni mchezaji mwandamizi hivi sasa kwa klabu ya Yanga. Mchezaji ambaye hatutosahau mchango wake kutupeleka sisi mpaka fainali ya shirikisho. Kiwango bora sana. Lakini inawezekana ikawa benchi linamharibu. Inawezekana benchi limepoteza ubora wake. Leo hii Mwamnyeto akipata mpira haangalii anacheza na timu gani, haangalii yuko kwenye pressure gani, lakini anashindwa kuwa na confidence ya kutosha kuhandle ile pressure. Yaani popote atakapopata pasi, hususan anapokuwa kwenye eneo lake la hatari, anabutua nje. Ndio maana nikasema inawezekana ikawa benchi linamuumiza nani Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ubora wa Mwamnyeto ni mkubwa.
Anapagawa.
Hey. Kwa hiyo lazima Mwamnyeto akae ajitafakari. Sio kila eneo lazima apige nje.
We.
Sio kila nani movement lazima aifanye clearance kwa kutoa nje, kwa kubutua. Anaweza akahendo mashambulizi, yeye kama kapteni akaamua kuanzisha mashambulizi, timu ikaenda vizuri. Kuna nyakati hivyo wanafanya, lakini kuna nyakati naye anatoka nje. Inawezekana benchi linamtesa kakangu Mwamnyeto, lakini ni mchezaji mzuri.
Familia yule.
Yaani familia nyumbani.
Anatokea Tanga.
Nyumbani, nyumbani familia. Tunasema kwa kubakisha. Lazima tuseme kwa kubakisha familia. Familia.
Nimeona leo Yanga Africa ni kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kuna namna hivyo wana wakati wanamsoma mpinzani anakaa sana nyuma, lakini akianza kushambulia anapiga paso tatu tu yupo golini. Kwa mabadiliko ya benchi la ufundi kuongezeka kwa mdada Hedin Lema, au Ni staili ya kocha Medro alikuwa ameificha, ndio sasa hivi anaanza kuwapambanua wachezaji wake.
Coastal Union ni waumini sana wa kuzuia, hususan wanapocheza na hizi timu kubwa. Kamwangalie Coast hata wakati anacheza na Simba, wakati mechi inaisha suluhu nani sare ya 2-2. Simba alikuwa muda mwingi anashambulia, lakini Coast anaamua kupiga counter attack. Kwa maana hiyo Yanga leo wameona ni namna gani tunaweza tukaifungua block ya Coastal Union. Nini? Tuache Coastal waje na wao, alafu na sisi tupige counter attack. Na ndio maana na hiyo pia imepelekea Yanga kupata goli, kwa sababu dakika ya kwanza mpaka dakika 30 Yanga alikuwa na struggle namna gani wanaweza kupata bao. Coastal wako nyuma kwenye eneo lao, lakini na wao wakatumia muda kuwakaribisha Coastal kwenye eneo lao, nikimaanisha Yanga. Bahati ile kwa nzuri wakapiga counter attack ikaenda kulia kule, watu wakapiga via cross, Pacome akaweka kamba. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana mwalimu ameamua tukicheza nao hivi kwa kupiga pasi nyingi Coastal hatuwezi tukafanyaje? Tukawafungua, kwa sababu leo ndani ya uwanja ya Yanga kwenye kikosi chao wamekosa mchezaji ambaye anaweza kawa ni winga pase namba 7 au namba 11, na ndio maana wao wakaona kwa sababu tumecheza dakika 30 bila kupata bao na Coastal Union yuko nyuma, basi sasa tufanyaje? Tupige counter attack. Na imewalipa brother, imewalipa, imewasaidia, wamepata goli moja, pointi 3 muhimu, kileleni kabisa kuelekea ubingwa wa ligi kuu NBC.
Kwa unasifu benchi la ufundi la Yanga.
Ya, impact imetoa. Lazima uwasifu. Jambo lote utakapoleta impact lazima uwasifie. Kwa hiyo kwangu mimi nitawasifia kama walivyoweza kufanikiwa na mimi nitawasifia. Hilo lazima niwasifie brother.
Bwana, huu ni mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union umeweza kumalizika, lakini nitakuja tena kukuletea habari nyingine ya Azam na Yanga. Chamanzi mmetoka kwa kukimbia, lakini ile nataka ulieke ulichambue ili. Ngojea kwanza wanabipo niwaache na maswali wakisubiri.
Kidogo.
Niekee swali wanataka niekee maswali yao. Nataka maswali ambayo utauliza dhidi ya mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Kitu gani ambacho unatamani kukisikia kwa Dosa kuhusu mchezo huo? Lakini kama una tangazo lako pia usisite kututafuta katika namba zako za chini hapo, tutakupostia pale endapo kila video yetu ambayo tunaoposti kwa kupitia YouTube yetu channel utakuwa umetisha zaidi. Ukitafuta pale tutaongea biashara kibiashara biashara. Ulikuwa una neno unataka kutia, sitaki uzungumzie sana.
Asizungumzi sana.
Wanabipo nataka niachie maswali nikuulize, nikuulize.
Wanabipo waache maswali, lakini wanabipo kubwa zaidi wa subscribe channel. Kesho Mungu akitujalia na stories za wale wazee wa Simba.
Una mnashe.
Yaani sana. Kesho naamka nao. Wale wazee wa Simba waliokwenda uwanjani wakawa hawamtaki Beneja. Lakini pia nitakuwa na scenario moja ya watu kununua tiketi upya. Kwa hiyo kutokana na hali ya hewa sio rafiki sana, nikushukuru sana rafiki yangu, ndugu yangu wa Bipo TV.
Naona kuna nguzo huko. Sasa yule mbuzi alipita huko.
Kazi kubwa sana. Na yule mbuzi wa tano alompeleka kwenye nyaya za umeme. Story hiyo kesho tutaamka nayo brother. Kwa hiyo wanabipo wawe tayari, wakae mkao wa kula. Kesho tunashuka nao wana Simba. Mbuzi wamempandisha kwenye nyaya za umeme.
Wanataka wapite na Masri. Bwana, ni Bipo TV, usisahau kusubscribe. Sauti ambayo unaisikia ni Tachi wa Bipo. Kama nilivyokuambia hada, usisahau kusubscribe, drop your comment kwa kile kitu ambacho amekizungumza Dosa kuhusu mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union, lakini usisite kuacha swali lako mchezo wa Azam dhidi ya Young African utaopigwa. Acha maswali yako chini, nitayasoma then nitakuja kuyaperform katika next video kuona Dosa anajibu vipi swali lako, na kama nitakuwa nimelisahau basi kuna video nyingi na nyingi na nyingi nitaendelea kuwa preview kwa sababu bado kuna gap japo ni siku mbili au tatu kuelekea mchezo, kwa tutaongea zaidi. Lakini kama una tangazo lako, namba hiyo hiyo ya chini, tutafute tuongee biashara ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi.